Sehemu ya 42 ya simulizi yetu Kosa la Nani, mtunzi Hamisi Mpendi JR, msimuliaji wako mimi DirectorOen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Sehemu ya 41 tuliishia wakati anatoka nje, Wema alibaki kwenye bumbuazi. Maneno aliyoyasikia hakuyaelewa hata kidogo. Alimtazama mtoto wake, akamkuta naye analia, akamtazama Sudi ambaye alikuwa amesimama karibu yake. Naomba unifafanulie kauli za rafiki yako. Kwa nini amuombe msamaha mwanangu au ailaumu pombe mbele yangu? Aliuliza Wema huku akihitaji majibu kutoka kwa Sudi. Tunaendelea. Kwa kuwa Sudi anaujua ukweli, hakuona sababu ya kuuficha. Aliona bora kuweka wazi ili Wema naye awe na amani ya moyo. Ana haki ya kuilaumu pombe, kwani hiyo iliyomkosesha mtoto pamoja na mke. Kivipi? Miaka kadhaa nyuma alikuwa na mke, waliishi miaka mingi bila ya kupata mtoto. Kwa bahati mkewe alibeba mimba, lakini alikuja kujifungua mtoto aliyekuwa na ulemavu wa macho. Upumbavu wake ulioshangizwa na pombe ukamfanya amkatae mtoto huyo, kisa ni kipofu. Akasambaratisha familia yake huku asijue kama kuna uhai baina ya huyo mtoto na mkewe. Na ndio maana alipomwokota huyu mwanao akiwa kipofu, alikubali kutoa gharama mpaka mwanao akawa anaona. Pia alimfanya kama mwanawe ili angalau ajifariji. Kwa hiyo Bahati katibiwa na yeye mpaka akawa anaona? Ndio mama, amenigharamia kila kitu. Amenipeleka India. Wakati aliniambia yeye ndo babangu mzazi. Bahati alidakia. Wema kusikia hivyo akazidi kujiwa na huzuni. Papo hapo akasimama na kutoka nje, huku alimkuta Majuto akiwa benchini kajinamia. Akamsogelea na kukaa karibu naye, akamgusa begani. Chochote usemacho kuhusu Bahati kitakuwa sawa tu. Hata ukitaka kumchukua nitakuwa radhi kukuachia. Kauli ya Wema ilimfanya Majuto ainue shingo yake juu na kumtazama mama Bahati. Alivyomkuta yupo machozini, akajua Sudi kashamwambia ukweli wote. Usijali dada, kwa kuwa aliyekuwa mke wangu nimemuona, basi ni karibu kuitwa baba. Aliyekuwa mke umemuona? Ndiyo. Yu wapi? Nadhani sasa yupo kwao, ila nawe wamfahamu vya kutosha. Nani we? Mazoea. Mazoea yupi? Ni huyu niliyejitolea figo yangu kwa ajili yake. Moyo wa Wema ukalia pa. Alichokisikia hakutaka kuamini mara moja kama ni kweli. Akaendelea kuuliza kuhusu huyo Mazoea, lakini bado aliambiwa ni yule Mazoea ambaye ndo mama mzazi wa Sikujua. Ha? Kwa hiyo Sikujua ndo mtoto wako? Hapana, wangu ni wa kiume. Lakini una uhakika kama huyu Mazoea aliyempa figo ndo huyo aliyekuwa mke wako au? Siwezi kupoteza sura niliyeishi naye miaka na miaka. Sawa, basi muendee ili akakuonyeshe mwanao. Si rahisi, nimefanya ubaya mkubwa sana. Sijui kama atakubali kunipokea kirahisi kama udhaniavyo. Usijali kakaangu, mimi nitakusaidia mpaka utampata mwanao na Mazoea atarudi tena kwenye himaya yako. Majuto kusikia hivyo akajikuta akikausha machozi yake, uchache wa furaha ukamwingia, akatabasamu kwa siamini maneno ambiwayo. Hakika nitakulipa kiasi kikubwa sana cha pesa kama usemacho utakifanikisha. Hapana, sifanyi kwa tegemeo la ujira wa kazi yangu, bali nalipa deni kwa ulichokifanya kwa mwanangu. Baada ya kauli hiyo, Wema aliinuka na kuanza kupiga hatua, lakini kuna jambo alikumbuka, akamgeukia Majuto. Wapi upatikanapo na vipi nitaujulisha pindi kazi ikamilikapo? Oh, huna simu? Hapana kaka, hicho kitu nasikia tu, wala sikuwahi kukimiliki. Okay. Majuto aliichomoa wallet yake, akafungua na kuhesabu wekundu kadhaa. Shika hizi pesa, naomba ukanunue simu. Pia shika na hii business card yangu. Wema hakufanya ajizi, akapokea pesa pamoja na hiyo kadi ambayo imebeba namba za simu za Bwana Majuto. Baada ya hapo wakaagana agano la kwaheri ya kuonana. Jioni ya siku hiyo Wema akiwa chumbani kwake, mawazo kibao yalimwandama. Kazi aliyojipa hakujua kama ataiweza. Wakati huo pochi yake ilinona si mchezo. Pesa alizopatiwa na Majuto hakutaka kuzinunulia simu, Kufanya hivyo aliona ni mfujisho wa pesa tu. Kula yao ilikuwa ya tabu, hivyo hata jamii ingemshangaa kumwona anamiliki simu mpya huku akipita vijumbani kuomba chumvi. Ni bora kumkabidhi mumewe ili akatanulie biashara yao kuliko kuitumia kwa vitu vya anasa. Baada ya kuligundua hilo akajiweka sawa, ambapo aliumwagia maji mwili wake kisha akaelekea kwa Mazoea ili akaianze kazi yake. Hakutaka kuiweka kiporo, alitambua kiporo hakichelewi kuchacha. Basi alifika nyumbani kwa jinga lao, akamkuta Faraja akiwa nje anapunga hewa, akamsalimia kisha akamuulizia Sikujua. Karibu, pita tu, Sikujua yupo ndani. Hapana, mimi sio mkaaji sana, naomba tu nitie. Sikujua. Abei, Enjo. Dakika moja alifika. He, mama, shikamoo. Maraba, ujambo? Sijambo, karibu ndani. Asante. Vipi mama yako yupo? Ndiyo, hata hivyo naye alikuwa na shida na wewe. Tulikuja kwako lakini haukuwepo. Pita ukaonane naye. Hapana, mwambie aje nje. Oh, sawa. Sikujua akaingia ndani, punde akarejea akiwa na busati mkononi huku mama yake akifuata nyuma. Busati likatandikwa mahara kisha watu watatu wakajiweka mahala hapo. Wema alijuliana hali na Mazoea kwa muda wa dakika moja kisha mustakabali wa maongezi ukaanza. Nilikuja hadi kwako lakini sikukukuta. Yaani natoka hospitali hivi sasa. Hata chini sijakaa ndo nakuja hapa. Hey, vipi hali ya mgonjwa? Ukamilifu wa afya yake upo karibu kurejea wote. Sawa sawa, karibu sana. Wema alianza kwa kujiumauma kama kigoli anayetongozwa. Kazi aliyoiona ni nyepesi, kumbe ni ngumu mno, kwa kuwa aliitaka mwenyewe, hakuwa na namna ya kuiepuka. Papo hapo akaanza kutoa dhima ya ujio wake. Hivi Mazoea, unamkumbuka Majuto? Ala, na asije kumsahau muuaji kama huyo. Tena kama umekuja hapa kwa sumbuko la kutumwa naye, naomba habari zake usiniletee. Zitaulalua moyo wangu. Nitakosana na wewe. Unadhani nami nitakuwa mjinga wa kueleza upuuzi wake? Mtu aliyediriki kumshikia panga mtoto wake akaufanya unyama uliomweka mbali na familia yake. Kama hutarajii kumzunguzia yeye, mbona sasa umeniuliza kama namkumbuka? Huenda hujanielewa nilichomaanisha. Nilipotaja jina la Majuto, nimemaanisha Majuto yule aliyekuwa mmeo. Kumbe nimemaanisha ni yule Majuto mtoto wa mjukuu. Yeye humjia kila afanyaye jambo bila ya kufikiri kwa kina. Huenda hata wewe akakujia punde. Ndio Majuto gani huyo? Ni Majuto ambayo wahenga walimtungia msemo ya kuwa Majuto ni mjukuu. Sidhani. Okay, naomba basi nikuulize. Hey, uonekane mtu upendaye matani wakati wote. Aya, niulize nami nitakujibu. Wema akajiweka sawa kwa uulizaji wa swali lenye mtego ndani yake. Awekea nia ya kukua kwa akili ya kilevi na ukabahatika kujikomboa kwake. Bila shaka uhai wako ni bora na ndiyo maana haikuwa rahisi kufa kizembe. Wala haukukosea, upo sahihi na ninakupa 100 kwa 100. Sawa. Sasa ni vipi pale ubakizapo pumzi moja tu kabla ya kutokwa na roho, lakini kabla hujafa akatokea mtu yule yule akiwa hana kilevi na akayaokoa maisha yako? Ukilinganisha ubaya aliyokufanyia mwanzo na huu wema wake, utamweka kwenye fungu gani kwako? Wema alimuuliza Mazoea. Mazoea alijibu kuwa afanyaye mambo akiwa amelewa mshahara wake ni majuto, kwa maana wakati huo huwa kama mwenda wazimu ama ana akili za kitoto. Lakini afanyapo jambo akiwa hajalewa, kuigwa anafaa, kwani huyo ni mtu muhimu sana. Kwangu atakaa kwenye fungu la mashujaa, kumchukia ni haramu. Wema kusikia hivyo akatabasamu huku akitikisa kichwa. Je, nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Ni ndani ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kosa la Nani. Asante.